Vipi, ni yule mtangazaji wako pendwa Shishi Love. Nimerudi tena baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo tumerudi tena, japo wengine bado wanaendelea na zile sita. E bwana, leo nimekuja kukukutanisha na mtu matata. Nadhani ukimuona itakuwa sio mgeni kwako wala kwa mtu mwingine yoyote anamfahamu. Tunamfahamu kwa jina la Bonge. Je, Bonge ni nani? Anafanya kitu gani? Anafanya issue gani? Wewe ambaye unamfahamu Bonge kupitia kazi nyingine hizi za sanaa, basi utaenda kumfahamu Bonge kwa kazi zake nyingine tofauti tofauti mbalimbali. Chao, twenzetu tukacheck naye. Lakini kabla ya kubonga na Bonge, tukutane na wewe mpenzi mtazamaji wangu wa Sadi TV online. Usisahau kusubscribe, dondoka na comment, gonga alama kengele, pia share, utakuwa umetisha vibaya mno. E bwana Bonge, mambo vipi?
Na mambo poa.
Fresh fresh kabisa.
Fresh.
Issue ni aje?
Kama kawaida.
E bwana, mimi nimefurahi sana kukutana na Bonge, mtu ambaye anajulikana sasa hivi kupitia tamthilia ya Kaza Moyo.
Na mimi pia nafurahi kukutana na wewe pia.
E bwana Bonge, tunataka tukufahamu kwanza historia yako na mpaka ikafikia watu kuja kukufahamu. Bonge amezaliwa wapi? Bonge ametokea wapi? Bonge ni mtu wa wapi?
Mimi kwa jina naitwa Abdul Salum Rajabu. Ni Mtanzania wa Dar, na jina la Bonge nalitumia kwenye sanaa zangu za maigizo, vichekesho, unajua. Kwa hiyo na mimi ni mzaliwa wa hapa hapa Dar. Ila kwetu ni Msanga Ngongere, mimi ni Mzaramo.
Wewe ni wale watu wa ngoma ngoma.
Yeah.
Wanasifika kwa maneno mengi.
Ewa, ndo.
Ndio maana una maneno mengi.
Kawaida.
E bwana, tumjue Bonge tena kiundani, na kwa nini uliamua kutumia jina la Bonge na angali wewe sio Bonge Miss kama mtangazaji wako hapo?
Kusema kweli jina la Bonge napenda kulitumia kwa sababu nilipewa na rafiki yake marehemu mama. Yaani kwa jinsi nilivyozaliwa, kwa sababu mimi nimezaliwa kabla miezi yangu. Nimezaliwa njiti. Kwa hiyo kwa jinsi nilivyozaliwa vile, kwa mama rafiki yake yule akaona tumpe jina gani? Tumpe jina la Bonge. Kwa hiyo kipindi kile nilikuwa natamba sana njiti njiti. Kwa hiyo akaona njiti ile sio nzuri. Kwa nini ukimuita njiti mtu anakuwa katika hali fulani, unajua? Ya, kwa hiyo wakanifariji wakanipa jina la Bonge, na namshukuru Mwenyezi Mungu limeenda, limepokelewa na watu na wengi sana wamelipenda. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwenye kazi zangu, sanaa zangu natumia jina hilo Bonge.
Turudi kwenye upande huo wa kazi, kabla ya kushuti tamthilia ya Kaza Moyo, ni kuna kazi gani ambayo umeanza na mpaka ukatumia hilo jina lako la Bonge na mpaka tamthilia ya Kaza Moyo ikakuona ikakuhitaji?
Mimi ni mchekeshaji wa comedy, pia ni mwigizaji. Ukiachana na comedy ni mwigizaji wa serious movie. Kwa hiyo nilikuwa na shuti hivi vichekesho vyangu vya contact za Zainabu, comedy za mtandaoni, TikTok. Na kule ndo nikapata nafasi, nikapigiwa simu, kaambia bwana Bonge na kakangu Alinjenje. Akanipigia akaniambia, kwa sababu naona unafanya sana vicomedy, hem njoo nikuweke huku nione, je utaweza? Ukiachana na comedy. Nikamwambia kaka nitaweza. Kweli akanipa uhusika mkubwa sana katika ile character. Kwa hiyo mimi mwenyewe kwanza sikuzania kama nitakuwa vile au nitafanya vile.
Unapotoka mtu anasemaga haupajui, na jina la Bonge limekuwa sana, unawapa sana tabu watoto mtaani.
Ya, ni kweli.
Na vipi kuhusiana na masuala ya changamoto kuhusiana na hizi kazi, inakuwaje?
Kusema kweli napata changamoto nyingi sana kwa sababu tangia nilivyoanza kuigiza ile tamthilia ama ile kazi, cha kwanza imenipa umaarufu pia na kitu chengine imenipa, yani kuna baadhi ya vitu vingi sana nimevikosa. Kuna baadhi ya watu nilikuwa nao sasa hivi sipo nao. Kuna baadhi ya vitu nilikuwa nafanya sasa hivi sifanyi. Unajua sasa hivi mara nyingi sana sitembei kwa mguu, natumia gari au pikipiki.
Kupitia tamthilia ya Kaza Moyo. Kwa hiyo Alinjenje bwana, una maua yako, pokee maua yako kwa kijana.
Ya.
Na turudi hapo kwa sababu mara nyingi mimi nakuonaga sana TikTok sana, ndo mara nyingi huwa nakuona tukiachana na masuala yale ya tamthilia Heroisha ya Kaza Moyo, na tuliona clip baadhi ya zile nyimbo za Zainabu. Umeanza pia lini na kuhusiana na masuala ya uimbaji?
Mimi sio mwimbaji kwa sababu kuimba kusema ukweli nisikudanganye siwezi.
Kwa vile ni mmoja wapo ya vichekesho.
Ya, hapo wa kichekesho, lakini namshukuru Mungu Watanzania wamekipokea kama ilivyopokelewa tamthilia ya Mtaa Kaza Moyo. Kwa hiyo ni jambo zuri na jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, Na kuwashukuru Watanzania pia, kwa sababu bila wao nisingekuwa mimi na bila mimi sio wao. Kwa hiyo wao ndio wananifanya mimi niwe mimi, na mimi siwezi kuwa yule bila wao.
Bila Watanzania jina la Bonge halijakuwa.
Yeah.
Turudi upande mwingine, vipi unaishi na familia au umepanga kigeto geto?
Kusema kweli naishi na familia.
Na ulishasema mzazi ametangulia mmoja, vipi kuhusu father?
Mimi wazazi wangu kusema kweli mpaka sasa hivi wote nimeshazika.
Pole sana.
Asante.
Na mchuchu? Wachuchu wapo wengi wengi wanagongana.
Kwa sasa hivi sina kusema ukweli.
Wanazingatia makoto wasije wakakuchuna.
Yeah.
Maana tunajijua tukishamuona yule mtu ana jina anatoboa umo umo.
Yeah, kabisa.
E bwana, mimi napenda utupe kipande kidogo kidogo cha Zainabu tu enjoy.
Okay. Zainabu, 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 umenikimbia sasa hivi nimejipata, siku silali sasa hivi nakula bata. Zainabu, Zainabu.
Sasa eti jamani, mtu anasema hajui kuimba na wakati anatupa radha na burudani. E bwana, tumemsikia vizuri Bonge kuanzia safari yake alipozaliwa. E bwana, huyu ni Mzaramo OG, sio wa kukopi wala wa kupesti. E bwana, tumepata vizuri kusikia historia yake na mpaka sasa hivi. Endelea kumfuatilia, watu wanakuwa wakupate kupitia jina gani hilo la Bonge TikTok au jina gani unatumia?
Kwenye mitandao ya kijamii TikTok natumia jina la Nodi Master, ila Instagram natumia jina la Bonge TZ. Ukiingia Instagram ukiandika Bonge TZ unanikuta pale nimekaa.
Wape neno Sadi TV. Wape neno moja Sadi TV.
Mimi niseme nawapenda sana, asanteni kwa kunitembelea. Na penda hivi hivi kuwatafuta watu, nawapongeza kwa sababu ni jambo zuri wanalolifanya. Unajua kuongea na watu, kujua matatizo yao, kujua sanaa yao, kujua maisha yao ni jambo zuri sana. Kwa hiyo niseme hongera yenu.
E bwana, asante. Hii ni Sadi TV online. Usisahau kusubscribe kama nilivyokuambia hapo awali, ndugu yangu mpenzi mtazamaji ambao unafuatilia hii chaneli. Asante sana. Chao.